Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vifo wakati wa kujifungua na unyanyasaji wa wanawake kupatiwa ufumbuzi wa kudumu barani Afrika. Rais wa zamani wa Tanzania Benjamin Mkapa azindua kitabu kinachogusia panda shuka za maisha yake na utawala wake. Baada ya kulazimishwa kutoka madarakani, Evo Morales kwenda kuishi nchini Mexico, huku Bolivia ikitafuta kiongozi mpya.
Na katika michezo, mbio za kuibuka kidedea katika tenisi zimeshika kasi, huku Djokovic, Federer na Nadal wakiendeleza ushindani wao katika fainali za michuano ya ATP zinazoendelea hapa London.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vifo vya kina mama wakati wa kujifungua pamoja na wanawake kunyanyaswa majumbani ni mambo ambayo yanatafutiwa ufumbuzi wa kudumu katika mataifa ya Afrika. Hatua hii imetajwa kwenye ufunguzi wa mkutano wa idadi ya watu duniani uliofunguliwa mjini Nairobi hii leo. Utafiti ambao umewasilishwa umekuja wakati ambapo kumekuwa na matukio ya udhalilishaji wa wanawake katika vituo vya afya. Mwandishi wa BBC kitengo cha afya Dayo Yusuf anasimulia zaidi.
We are here to celebrate progress made in the last 25 years.
Afya ya uzazi kwa mmoja ni afya kwa wote, na ndiyo maana maelfu wamekusanyika katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kuchekecha bongo namna ya kufikia hilo kwa haraka.
And evaluation of policies and programs, such as those that we're here to reignite, accelerate, and keep the promise made at the also means giving young people a place at the table to contribute to the formulation.
Na tangazo kuwa vifo wakati wa kujifungua vinaweza kuangamizwa kabisa limepokewa na wengi, hasa barani Afrika ambako kwa miaka mingi wanawake wamedhalilishwa katika vituo vya afya wakati wa kujifungua. Hii ni mbali na kukosa miundombinu mwafaka kuwawezesha kujifungua salama.
Thank you very much, and God bless.
Licha ya ahadi hizi zinazoleta matumaini, bado baadhi ya wanawake wamebeba kinyongo kwa machungu waliopitia. Agnes, ambaye tumebadilisha jina lake kumficha, ana watoto wawili, lakini anasema kwamba aliyopitia alipojifungua mwanawe wa pili mwaka mmoja uliopita hatosahau maisha.
Ile siku nilishikwa na labor pain, nilienda kwa hiyo hosi yenye nilitumwa ya gava. Wakati nilifika huko, siku za kuzaa zilikuwa zimefika, kuchukua kitabu yangu walinipea painkillers, wakaniambia niende nirudi siku yenye ndashikwa na uchungu. Wakani ignore na ilikuwa nishafika. Nikaenda nikatumia hizo painkillers, nikashikwa na uchungu tena nikarudi hosi. Kurudi huko waliniangalia na nilikuwa mpaka njia ilikuwa ishafunguka ya mtoto. Wakaniambia niende nikazurure, ikifika jioni nirudi. So wakati nilifika hapo nje, mtoto alikuwa ashafika. So watu wa pikipiki ndio walinisaidia, wakanipeleka kwa hosi ingine iko huku Korogocho. Wakati nilifika kwa hiyo hosi, wakani admit, wakaanza kunishughulikia. Na wakati walinishughulikia nikazaa vizuri, but mtoto alikuwa ashachoka.
Ni mzigo ambao amelazimika kuishi nao. Anasema kuwa hakuwa na chaguo lingine, kwani alikuwa anategemea zaidi hospitali hiyo ambayo ni ya umma. Agnes amenieleza kuwa japo aliyopitia ilimuuma sana, haikumshangaza kwani amesikia visa vya kuogofya zaidi kutoka kwa baadhi ya wanawake katika mtaa wake. Na hili lilijitokeza wazi katika utafiti uliofanywa na shirika la White Ribbon Alliance ambao umeonyesha kuwa zaidi ya wanawake 300,000 waliohojiwa nchini Kenya, Uganda na Tanzania walisema huduma kwa heshima inapaswa kupewa kipaumbele wanapozuru hospitali kujifungua. Baadhi sasa wanasema kwamba wanapendelea kujifungua nyumbani ili kuepuka fedheha hizo. Hii ni Mathare, mojawapo ya mitaa ya mabanda katikati mwa jiji la Nairobi. Na kama vile maeneo mengine ya pato la chini, wakazi wake wengi hutegemea zaidi hospitali zinazoendeshwa na serikali, hasa kutokana na bei yake ambayo ni nafuu. Lakini kwa baadhi ya wanawake hili limewagharimu zaidi, wakati mwingine hata kusababisha kupoteza maisha yao. Shirika la Afya Duniani WHO inasema kwamba zaidi ya wanawake 800 hufariki kila siku duniani kutokana na matatizo ya afya wakati wa kujifungua, huku idadi kubwa ikiwa kusini mwa jangwa la Sahara. Na wanawake wengi waliohojiwa wanasema kwamba hatua zinastahili kuanzia katika kupewa hadhi na heshima na wanaowahudumia. Dayo Yusuf, BBC Nairobi.
Na tuzungumze sasa na mkurugenzi mkuu wa shirika la White Ribbon Alliance, shirika ambalo limeandika ripoti hiyo ni Angela Nguku akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Angela. Hili swala la utu wakati wa kupewa huduma kwa wanawake zaidi ni katika hospitali za serikali kwa sababu pengine bei yake ni ya chini au ni bure, ni hali mbaya kiasi gani?
Kweli asante sana na asante kwa kunisikiza. Wakati tumefanya hii report, tumekuja kujua kweli wamama wengi, wamama tuseme kama 80% wanazalia kwa hospitali za umma ama public hospitals, health facilities kama ni dispensary ama health center ama hospitali. Na wengi wao wenye tulioji walituambia kuwa kitu kimewafanya wasiende hospitali ama waache kwenda mahospitali ni kwa sababu ya dhuluma wakati wanaenda pale kwa hospitali. Ni kama hawana haki kwa zile hospitali. Na sio Kenya peke yake, kwa sababu hii ripoti imefanyika nchi 114 duniani na katika hizi nchi za Afrika especially kusini mwa Sahara, kutoka Tanzania, Kenya na Uganda ni nchi sana zenye zilikuwa na watu wengi sana wenye walipeana majibu kwa hii ripoti. Na kipaumbele walichokipea wakina mama walisema kweli disrespect ama kukosewa heshima kwa hospitali ndio kitu moja kinawafanya wasiende kwa hospitali.
Angela,
Na tumewazungumzia wengi. Yes. Asante. Aha.
Samahani kwa kukatisha, lakini tatizo hapa ni wauguzi hawana elimu ya kutosha au ni kwa sababu wanaona kama vile hii huduma ni ya bure, kwa hiyo wana haki ya kuwanyanyasa?
Kuna vitu mingi sana tuliambiliwa kwa sababu hata tuliongea na wauguzi wengine. Wamama walituambia kweli wakienda kwa hospitali unakuta wamama ni wengi na muuguzi anaweza kuwa ni mmoja. Kwa hivyo ukienda kwa kuhudumiwa, kama unajifungua na kuna mama mwingine anangojea, ule muuguzi ako mmoja peke yake, hakuna mtu mwingine wa kumsaidia. Lakini haimaanishi kuwa hata akiwa peke yake ama daktari akiwa peke yake aongeleshe mama vibaya ama amwangalie vibaya ama afanye nini, kwa sababu hii profession ama uuguzi ama udaktari iko na ethics pia. Hata kama shida kubwa ni hakuna madawa ama hakuna madaktari, wamama wanapaswa kuongeleshwa, kubebwa vizuri, kwa sababu ni haki yao. Ukiwa kwa hospitali unapaswa kuwa unaelezewa ni nini kinaendelea, uitwe kwa jina yako ama utendwe tu vizuri, sio kuongeleshwa ni kama we ni mnyama kwa hospitali, kwa sababu ni haki yako. Kwa hivyo wamama walituambia heri wakose kwenda hospitali wazalie nyumbani kuliko waende nyumbani, waende hospitali alafu wakaongeleshwe vibaya, wadhulumiwe ama mtoto akufe ama afike pale wanaonekana tu ni kama hawana maana pale kwa hospitali.
Naam.
Heri wakae nyumbani.
Angela Nguku, asante sana, mkurugenzi mkuu wa shirika la White Ribbon Alliance ambalo limefanya utafiti huu, na bila shaka nawatakieni kila la heri katika shughuli hii, maanake ni swala nyeti sana hapo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo na mkutano huu ambao unafanyika Nairobi, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya kuwepo na uwezekano wa kutokea mapambano na kundi la wanamgambo Gaza baada ya Israel kumuua kamanda mwenye cheo cha juu wa Islamic Jihad Baha Abu Al-Ata. Kutwa ya leo makabiliano yameendelea katika mpaka wa eneo la Gaza. Shule za katikati na kusini mwa Israel zimefungwa kutokana na makombora zaidi ya 150 kufyatuliwa kutoka Gaza kulipiza kisasi. Kumekuwa na mapambano makali Hong Kong kati ya polisi na wanafunzi katika eneo la chuo kikuu. Waandamanaji wameweka vizuizi katika chuo kikuu cha China na kuwavurumishia polisi mabomu ya petroli. Maafisa wa polisi nao wametumia gesi za kutoa machozi na risasi za mpira wakati wa makabiliano yalipoendelea hadi usiku. Kumekuwa na milolongo mirefu nje ya mabenki nchini Zimbabwe wakati watu wakijaribu kutafuta noti mpya baada ya miezi kadhaa ya uhaba wa fedha. Serikali imesema kuzitambulisha fedha hizi kutasaidia kudhibiti kupanda kwa mfumuko wa bei ambao unakisiwa kufikia 300%. Waandishi wa habari wanasema noti ya $5 ya Zimbabwe hata haiwezi kununua mkate mmoja, na watu wengi wanahofia kwamba uingiliaji kati huenda ukachochea zaidi mfumuko wa bei. Naam, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin Mkapa leo amezindua kitabu kinachoelezea maisha yake na uongozi wake, huku akitaja masuala kadhaa likiwemo sakata la EPA na mauaji ya wafuasi wa chama cha upinzani CUF Pemba Kuwa moja ya matukio ambayo yalitia doa na kumchafua katika uongozi wake. Kitabu hicho kimepewa jina la My Life My Purpose, yani maisha yangu kusudio langu. Mzee Mkapa anasema kitabu hicho ni zawadi kwa dunia katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo hii leo ametimiza miaka 81. Humphrey Mgonja anatueleza zaidi.
Amezindua kitabu. Makofi mengi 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 zaidi, mengi zaidi. Hapa na Watanzania wanaofuatilia tukio hili.
Ni mwanzo mpya wa kuhifadhi historia kwa kupitia maandishi.
Naomba sasa waheshimiwa marais tusimame sehemu moja hapo,
Ni kitabu ambacho kimeeleza mambo mazuri ambayo Rais Mkapa aliyafanya wakati akiwa kiongozi na changamoto zake.
tusimame sehemu moja na wote tukabidhiwe nakala.
Rais Mkapa anasema mauaji ya zaidi ya watu 20 ambao walikuwa wafuasi wa CUF huko Pemba, Zanzibar, na kashfa ya matumizi ya fedha za EPA ni baadhi ya mambo ambayo yalitia doa wakati akiwa kiongozi wa nchi.
Asante. Naomba Mheshimiwa Rais, sawa. Bado.
Mheshimiwa anaeleza kuwa anavyoelewa urais wake haukuwa wa kwanza kuruhusu ununuzi wa madeni kama huo. Anasema kwanza alisita, ila gavana wa Benki Kuu Daudi Bilali alimuelewesha na akasema watakaonunua hayo madeni walikuwa tayari kuchangia mfuko wa kampeni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi.
Ya nje. Uzinduzi wa kitabu hiki unakuja huku viongozi wengine wastaafu wakiahidi vitabu vyao viko njiani kukamilika, vikilenga kuleta kumbukumbu ya uongozi wao na kuwasaidia viongozi walioko madarakani na wengine wajao. Utamaduni wa kuandika vitabu nchini Tanzania ni mdogo sana. Huenda kitabu hiki na vinginevyo vinavyokuja vitaibua jamii ya watu kusoma vitabu na kuandika vitabu nchini humu.
Nikaona ni vema kushukuru tunu hiyo kwa kujaribu kuelezea mafanikio na changamoto zitokanazo na nafasi hiyo, ili wale wenye ndoto ya kutaka kuhudumu kwenye nafasi waweze sio tu kujifunza kutokana na makosa na mafanikio yetu, lakini pia wapate hamasa kuwa ni nafasi inayoshikwa na binadamu yoyote aliyejaliwa na Muumba.
Kitabu cha maisha ya uongozi wa Benjamin Mkapa kimeandikwa kwa ushirikiano wake na watu wa taasisi ya uongozi ambao wanasema haikuwa rahisi kumshawishi Mzee Mkapa kukubali kuandika kuhusu maisha yake.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa.
Rais Magufuli ambaye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu amezungumzia uthabiti na uongozi wa Mkapa wakati akiwa rais na kusema alikuwa ni zaidi ya mwalimu kwake.
Asante, karibuni tuketi.
Kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia, na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu.
Maisha yangu kusudi langu kwa Kiswahili ni kitabu ambacho Mzee Mkapa anasema amekitoa zawadi kwa Watanzania, huku akielekeza fedha zitakazopatikana kutokana na mauzo ya kitabu hiki kupelekwa taasisi ya uongozi ili kuwajenga viongozi wa kesho.
Asante sana, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais akiwa anawapa mkono wa salamu na kuondoka katika eneo hili. Naomba sasa waheshimiwa viongozi wastaafu tuelekee kwenda rais kwa ajili ya
Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Hii ni London. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Utafiti uliotolewa leo kwenye kikao cha 25 cha idadi ya watu na maendeleo mjini Nairobi umeeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuangamiza vifo wakati wa kujifungua. Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin Mkapa leo amezindua kitabu kinachoelezea maisha yake na uongozi wake. Na rais wa zamani wa Bolivia Evo Morales amekwenda kuishi uhamishoni nchini Mexico, huku bunge la Bolivia likijitayarisha kuamua kumpata kiongozi wa muda. Wanasiasa wanaelekea watamchagua makamu wa pili wa rais wa baraza la Senate Jeanine Anez kushika mahala pa bwana Morales alijiuzulu siku ya Jumapili baada ya jeshi kutomuunga mkono baada ya wiki kadhaa za ghasia na uchaguzi uliosababisha utata. Mexico imempa hifadhi bwana Morales, anasema alilazimishwa kuondoka katika mapinduzi. Chama Matata anatueleza zaidi.
Akionekana amechoka na kufadhaika, Evo Morales aliishikilia bendera ya Mexico huku akiikimbia Bolivia. Mporomoko wa haraka madarakani wa kiongozi wa kwanza mzawa wa Bolivia. Bolivia inaendelea kugubikwa na ghasia baada ya uchaguzi uliosababisha utata nchini humo, huku jeshi likisema litashirikiana na polisi kuleta utulivu. Huku wananchi wa Bolivia wakipigania kusalimisha nyumba zao, wanasiasa wanapigania kuimarisha demokrasia. Naibu wa mkuu wa baraza la Senate anasema atashika madaraka kama rais wa muda mpaka hapo uchaguzi mpya utakapofanyika.
¿Qué es lo que estamos tratando de hacer? Todo lo posible por pacificar el país, todas las garantías para que nuestros colegas parlamentarios asistan y podamos darle viabilidad a esta crisis que tenemos en el momento en nuestro país.
Tunajaribu kufanya nini? Kile linawezekana kuituliza nchi, kutoa hakikisho zote ili wabunge wenzetu wahudhurie na ili tuweze kutuliza kwa mafanikio mchafuko huu tulionao nchini kwetu.
Evo Morales ana wafuasi wake. Nje ya ubalozi wa Bolivia nchini Mexico, waandamanaji walidai kuwa ni mapinduzi dhidi ya kiongozi huyu wa siku nyingi. Yeye mwenyewe alisema kwamba watu waovu walimlazimisha kujiuzulu.
Se quita un presidente que había sido electo,
Tuna rais aliyechaguliwa.
lo que viene detrás de ellos son medidas brutales de explotación, de precarización contra los trabajadores y contra los campesinos, ¿no?
Kilichoibuka nyuma yake ni hatua za ukatili, unyonyaji, hatua dhidi ya wafanyakazi na wakulima.
Bolivia kwa sasa ina vizuizi, lakini haina rais. Ina harakati za kupigania madaraka, lakini hakuna usalama wa kisiasa. Kuna haja ya kufanyika uchaguzi mpya ambao hauwezi kuja haraka. Chama Omari Matata, BBC.
Na watoto wengi chini ya umri wa miaka 5 walifariki dunia mwaka 2018 kutokana na ugonjwa wa homa ya mapafu. Vifo vingi vilitokea kwa wale waliokuwa na umri wa chini ya miaka 2, huku zaidi ya watoto 150,000 wakifariki dunia ndani ya mwezi mmoja ya maisha yao tangu walipozaliwa. Utafiti huu mpya umeonyesha takwimu hizi hatari kuhusu ugonjwa wa homa ya mapafu. Inasemekana kuwa maradhi haya yanaua watoto zaidi kuliko ugonjwa mwingine wowote duniani. Inakisiwa kuwa duniani kote watoto 800,000 chini ya umri wa miaka 5 walifariki dunia mwaka uliopita kutokana na ugonjwa huu. Hiyo ni takriban maradufu ya watoto waliofariki dunia kutokana na ugonjwa wa kuharisha. Nchi zilizoathirika zaidi ni pamoja na India, Pakistan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Nigeria, Tanzania na Somalia ambazo zimepoteza watoto 15,000 kila mmoja mwaka 2018. Mashirika ya misaada kote duniani yanasema kuwa mtoto mmoja hufariki dunia baada ya kila sekunde 39 kutokana na maradhi haya ya homa ya mapafu. Tuzungumze sasa na Dr. Pius Muzazi, rais wa chama cha madaktari wa watoto Tanzania, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Dr. Muzazi. Tatizo liko wapi hapa? Hakuna elimu ya kutosha au ni nini?
Asante sana. Bado ni elimu ipo, lakini kwa sababu tu ya hawa watoto kuwa katika hatari zaidi ya kupata magonjwa ikiwemo ugonjwa huu wa pneumonia ndio inawaathiri zaidi.
Ni wazazi hawafahamu jinsi ya kuwatunza watoto au ni nini?
Zipo shida nyingi au matatizo mengi, mojawapo ni hilo, lakini tatizo lingine pia tunaloliona ni kwamba kuna watoto ambao hawapati chanjo, na pia ugonjwa huu wa pneumonia ni unasababishwa na vitu mbalimbali, ikiwemo hasa kwa sasa hivi watoto wengi hawanyonyeshwi kwa muda wa miezi 6 bila kuchanganya kitu chochote. Kwa hiyo kunyonyesha huwa kunasaidia kuongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo hii inasaidia pia watoto wengi wasipate ugonjwa wa pneumonia. Lakini kwa maisha yalivyo sasa hivi tunajua kina mama wengi wanabidi warudi kazini baada ya miezi 3, watoto hawanyonyi vizuri, kwa hiyo wanakuwa katika hali hatarishi ya kupata ugonjwa wa pneumonia.
Na kuna dhana kuwa hii homa ya mapafu ambayo inaitwa pneumonia inatokea zaidi katika maeneo ya baridi.
Ndio maana tunaona madhara makubwa kiasi hiki.
Hilo lina ukweli wowote?
Baridi ni ile hali tu ambayo inazidisha, lakini zipo sehemu ambazo hazina baridi kama ulivyotaja. Kuna sehemu baadhi ya nchi umezitaja ambazo sio nchi za baridi, lakini pneumonia inaongoza. Vipo visababishi vingine kama hali ya hewa mbaya, moshi, mambo ya kupikia kuni, uharibifu wa hali ya hewa kama moshi wa magari na vitu kama hivyo vinaweza vikasababisha. Lakini kikubwa zaidi hasa ni kinga ya mwili. Unajua watoto wadogo kinga yao bado haijakaa vizuri, ndio maana wako katika hatari zaidi ukifananisha na watoto wakubwa zaidi au watu wazima.
Dr. Muzazi, shukran sana, muda umetupa mkono. Dr. Pius, asante sana kwa maelezo hayo.
Asante sana.
Naam, katika habari za michezo baadaye kidogo, japokuwa uamuzi wa kutumia video yani VAR umepokelewa kwa hisia tofauti kutoka kwa mashabiki na hata wachezaji, mkuu wa VAR hapa England ameipa tiki teknolojia hiyo. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Tunaanza na tenisi ambapo lengo la Rafael Nadal kumaliza mwaka akiwa mchezaji bora zaidi duniani kwa wanaume limekumbwa na kizingiti baada ya kushindwa katika mechi yake ya kwanza katika fainali za michuano ya ATP zinazoendelea hapa London. Bingwa mtetezi Alexander Zverev alimshinda kwa seti mbili za 6-2 6-4. Mchezo wa Nadal umetiliwa shaka kutokana na jeraha la msuli wa tumbo na kwa kuwa Hajashiriki mashindano yote tangu michuano ya US Open mwezi Septemba mwaka huu. Katika mchezo mwingine, Roger Federer alishinda mechi yake ya kwanza hii leo dhidi ya Muitaliano Matteo Berrettini kwa seti mbili za 7-6, 6-3. Katika mechi nyingine, Dominic Thiem anakutana na Novak Djokovic baadaye kidogo usiku huu. Djokovic ambaye anaorodheshwa kama mchezaji wa pili bora duniani ndiye tishio kuu la kumwondoa Nadal kileleni mwa orodha ya wachezaji bora kwa wanaume katika tenisi. Na tukiangazia kandanda sasa, mshambuliaji wa timu ya taifa ya England na Manchester City Raheem Sterling ameondolewa katika kikosi cha England baada ya malumbano kati yake na mchezaji mwenzake wa timu ya taifa Joe Gomez. Inasemekana kuwa ugomvi wao uliendelea baada ya mzozano uliozuka uwanjani wakati wa mechi kati ya Liverpool na Manchester City mwishoni mwa wiki. Sterling ameomba radhi kwa tukio hili, lakini mkufunzi Gareth Southgate ameamua kutomshirikisha katika mechi yao dhidi ya Montenegro. Kupitia taarifa katika mtandao wake wa Instagram, Sterling amekiri kulikuwa na mgogoro kati yake na Joe, lakini sasa wamesuluhisha. Na tukisalia katika kandanda, lakini katika swala ambalo limezua utata na mjadala kweli, uamuzi kwa kutumia video VAR. Teknolojia hii imeanza tu kutumiwa mwaka huu katika ligi kuu ya England, na mkuu wa VAR anasema ameridhika na mfumo huo licha ya mjadala unaozidi kupamba moto kuhusu hisia za mashabiki uwanjani, muda unaotumika kufanya uamuzi na uhakiki wake.
We know we're going to be scrutinised. We know there's going to be people looking at our every move.
Tulijua tutafuatiliwa kwa makini na kukosolewa, lakini nimeridhika na utendakazi wetu hadi sasa, na bila shaka kuna fursa ya kuimarisha muda unaopotezwa kabla ya kutoa maamuzi na kadhalika.
But I'm in the position I'm in. I'm comfortable with where we are, and I've no doubt there is room for improvement, speed-wise, etc. We'll get there. But for me, it's been good work in progress.
Kwa mtazamo wangu, tumejitahidi sana.
Na nchini Brazil inaonekana kuanzishwa kwa matumizi ya VAR pia hakujapokelewa vizuri. Katika mechi moja, bango liliwekwa na mashabiki waliokuwa wakilalamikia matumizi ya VAR. Mwamuzi alisimamisha mechi hiyo kwa sababu ya bango hilo, na baada ya wachezaji na kocha kuomba mashabiki, bango hilo liliondolewa. Na sasa tukielekea katika riadha, Mkenya Abraham Kiptum ambaye anashikilia rekodi ya nusu marathon amepigwa marufuku ya miaka 4 kwa kukiuka sheria zinazodhibiti utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Kituo cha maadili cha riadha duniani kilimsimamisha mwanariadha huyu mwenye miaka 30 kwa kukiuka kanuni za kiafya mwezi Aprili. Marufuku hii ya miaka 4 imeanza mwezi huo wa Aprili, na hivyo basi matokeo yake kuanzia Oktoba tarehe 13 mwaka 2018 imefutwa, ikiwemo rekodi mpya aliyoweka mwezi huo huo wa Oktoba jijini Valencia. Timu ya Red Bull ya mbio za magari ya langalanga imemtaja Alex Albon kama dereva wao wa pili kwa msimu ujao. Red Bull ilimshusha daraja dereva Pierre Gasly ili awe miongoni mwa madereva wa kawaida katika kikosi cha timu ya chipukizi katikati mwa msimu uliopita na kumpandisha cheo Albon ambaye ana uraia pacha wa Thailand na hapa Uingereza. Albon amemaliza katika nafasi ya 6 bora katika mashindano yote ambayo ameshiriki akiwa dereva wa Red Bull na hata kumshinda dereva mwenzake Max Verstappen kwa alama 19. Albon babake ni Mwingereza na mamake anatoka Thailand, ameamua kutambuliwa kama dereva anayetumia leseni ya Thailand. Ni hayo tu katika michezo kwa Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Haraka haraka tuangalie ujumbe wako umetuandikia kuhusiana na pneumonia. Ujumbe huu kutoka kwa Meshak Mujuni, asante sana, anasema elimu kuhusu ugonjwa huu itolewe. Magulu Mingi John pia ametuandikia ujumbe mwingine hapa, anasema bilioni ya pesa zilizorudishwa zitumike katika kusaidia hao. Na Vedasto Romani vile anasema wengi hatuna ufahamu wa kutosha juu ya ugonjwa huu wa pneumonia. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.